Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 tuliweza kushuhudia mchezo mkubwa wa kimataifa wa kutafuta tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika mzunguko wa pili, ambapo mchezo huo uliweza kuikutanisha timu ya Tanzania yani Yanga Sports Club na timu kutokea katika nchi ya Nigeria inayofahamika kwa jina la River United. Lakini kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia mchezo huo, klabu ya soka ya River United iliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kabla ya mchezo huo kuanza, tuliweza kushuhudia wachezaji wa timu ya soka ya River United waliweza kufanyiwa fujo na kupelekea afisa habari wa klabu ya soka ya River United kupigwa na kitu kizito kichwani. Lakini kwa upande mwingine mchezo uliweza kuchezeka na kumalizika salama salmini, huku kikosi cha timu ya soka ya River United kikiondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa baada ya mchezo kumalizika, ifahamike kikosi hiko kiliweza kurejea nchini kwao siku ya leo na kimeweza kufika salama salmini nchini Nigeria. Na kwa upande mwingine kwa sasa kitacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Enyimba huku akisubiria Yanga kufika. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwamba kikosi cha Yanga kitaondoka nchini Tanzania siku ya Jumamosi, kitaondoka Tanzania siku ya Alhamisi ama Ijumaa kwa ajili ya kuelekea kule nchini Nigeria. Sasa ifahamike baada ya kikosi cha timu ya soka ya River United kufika nchini kwao Nigeria, kimeweza kutoa tamko zito kwa klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike afisa habari wa River United Charles Mayuku amesema kuwa wamefika salama nyumbani leo, lakini kwa upande mwingine ifahamike wameweza kusema kwamba siku ya leo baada ya kufika tu watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Enyimba ya Nigeria. Lakini ameweza kusema hivi, wachezaji wao wanne na viongozi watatu waliokutwa na korona wako salama na hakuna mwenye maambukizi. Anadhani zilikuwa ni mbinu chafu za wapinzani wao, akimaanisha kwamba Yanga waliweza kuleta mbinu chafu. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa afisa habari wa River United Charles Mayuku akasema kwamba bado wageni wao Yanga hawajapata taarifa ni lini watatarajia kuwasili nchini Nigeria, lakini wamejipanga kuwapokea kama walivyopokelewa wao. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Yanga wanacheza kama watoto, yani maneno ambayo ameweza kuyasema afisa habari wa klabu ya soka River United, na walitufanyia figisu, wajiandae watakuja kufa goli 4 huku Nigeria. Ni maneno mazito kutoka kwa afisa habari wa klabu ya River United Charles Mkuyu baada ya kufika nchini kwao Nigeria. Basi ameweza kusema kwamba walifanyiwa figisu na Yanga, na kwa upande mwingine amesema kwamba Yanga wakifika tu nchini Nigeria wakicheza mchezo basi watapokea kichapo cha bao 4 dhidi ya River United. Maneno mazito ya kujitamba kutoka kwa afisa habari wa klabu ya soka ya River United Charles Mayuku baada ya kikosi cha River United kuwasili nchini Nigeria. Na ifahamike kwamba kikosi cha timu ya soka ya Yanga kinatarajia kuondoka hapa nchini Tanzania siku ya Alhamisi au Ijumaa kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo tarehe 19 ya mwaka huu 2021 mwezi wa 9. Lakini tayari Yanga washatuma wawakilishi, ambapo aliyetangulia mpaka sasa, ambapo tuliona siku ya Jumatatu aliweza kuondoka nchini Tanzania ni Sezo Mbata CEO pamoja na mpishi wa timu wameweza kutangulia mapema tu kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira pale tu kikosi cha Yanga kitakapofika basi kikute mazingira mazuri. Lakini ndio hivyo, kikosi cha River United kupitia kwa afisa habari wameweza kuipiga Yanga mkwara mzito na kusema kwamba wajiandae kupokea kichapo cha bao 4-0. Nini maoni yako kutokana na alichokisema Charles Mayuku, afisa habari wa klabu ya soka River United? Dondosha maoni hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.